Kwa majina naitwa Isaya Faustine William, mwanafunzi wa Ifunda Technical Secondary School kidato cha kwanza. Niko hapa mbele yenu nashiriki na mwenzangu Oscar katika kutengeneza project ambayo itasaidia kusaidia kupuliza dawa mashambani, ambayo tumeipa jina ya Motorized Spraying Robot. Motorized Spraying Robot ni robot ambaye atasaidia kuspray pesticides katika mashamba ili kuepukana kuwa mkulima kipindi anafanya kazi ya fumigation, kupulizia zile dawa, huwa anapata matatizo mbalimbali ikiwemo allergy na matatizo mbalimbali yanayotokana na kipindi anapulizia zile dawa, kwa sababu zinakuwa na harmful toxin. Sasa tumekuja na huyu robot ambaye yeye atasaidia kuspray pesticide katika mashamba. Anafanyaje kazi? Anafanya kazi, tutamwekea dawa ambayo hiyo dawa ataitumia robot ambaye atakuwa anapita katika shamba, kila akisense green atakuwa anapulizia hiyo dawa katika mashamba. Kwa hiyo hii application itakuwa kwenye simu ya mkulima, ambapo mkulima atahitajika achore ramani ya shamba lake, then akisha ile app ikiwa kwenye simu yake akilodi, kwa hiyo kule robot atakuwa ana function kutokana na nini? Kutokana na ramani iliyokuwepo ya shamba lake iliyo kwenye simu. Kwa hiyo robot atafanya kuzunguka shamba kutokana na ramani. Kwa hiyo itasaidia, kwanza itasaidia kusave time, ambapo mkulima hatahitaji kwenda shambani kuspray hizo pesticides, na pia itasaidia kumwepusha mkulima na maradhi mbalimbali na magonjwa kama pumu na vitu vingine ambavyo vinasababishwa na kupata allergy ya mkulima. Kwa ndo hapa tunaendelea na hii project. Kwa hiyo asanteni sana.
Okay, project imefikia hatua gani mpaka sasa hivi?
Project kwa sasa hivi ndo tupo hatua za mwanzo kabisa, maana tulikuwa katika kujaza form za Young Scientist, tumeshajaza zimeenda kule. Kwa hiyo ndo wametupa majibu tuendelee na project. Kwa sasa tumeshaanza kule, tumevisit kule fitting and turning room workshop kule kuwapa model ya nini ya huyo robot aweje, ndo anatushughulikia na sisi tunashughulika na kujenga circuit board ya huyo robot.
Huyo model, namna model ya hiyo robot anakuwaje? Hebu tupe picha.
Robot atakuwa kama design ya kama kigali fulani hivi, then katika pale kutakuwa na tenki juu, then itapita kama bomba fulani hivi zitapita, zitaweka kama T huku itakuwa pembeni na huku pembeni, alafu huku kwenye matairi huku tutatumia nyororo kwa sababu ardhi inaweza kuwa na unyevunyevu, kwa hiyo tutatumia nyororo na za pikipiki ambazo zitasaidia kupita kama vifaru fulani hivi zitakuwa zinapita. Kwa hiyo itakuwa ukisha mload kule T, yeye atakuwa anapita anaenda, anapita anaenda, anapulizia pesticides, ana spray pesticides kwenye mashamba.
Okay. Huo mpango kazi wenu mnapanga kufanya kwa muda gani ili mpaka project ikamilike?
Wow, haitachukua muda sana kwa sababu mashindano yameshatangazwa yanakaribia kuanza. Kwa hiyo sisi tutatumia kama sio wiki moja basi ni wiki moja na siku kadhaa kama mbili tu.
Okay. Malengo yako ni nini sasa baada ya hii?
Wow, malengo yetu ni kusaidia sekta ya kilimo kwa sababu ukifuatilia katika historia ilikuwa 1972 Tanzania ilideclare Iringa Declaration ambayo yenyewe ilikuwa katika nini? Kuimprove agricultural sector in Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa serikali na mapenzi ya dhati na kuisaidia sekta ya kilimo katika nchi yetu. Kuna sisi kama wabunifu tumeamua kuisupport serikali katika jitihada zake, kuwa na sisi tuko pamoja kuisaidia serikali katika kuendeleza sekta ya kilimo. Kwa hiyo hii itasaidia sana katika kwanza kuimarisha afya ya mkulima, maana afya ya mkulima ndio kila kitu. Kuimarisha afya ya mkulima na pia kuimarisha kuwa mtu asiwe sio anapoteza muda sana katika kwenda ku spray hiyo pesticides na nini, atakuwa anaweza kifaa chake anakiacha pale kinafanya kazi na yeye anasaidia katika shughuli nyingine za kiuchumi.
Una miaka mingapi?
Wow, na miaka 14.
Wacha wewe, wow.
Hebu subiri, nyie mko wangapi kwenye mnaofanya?
Wow, hapa Young Scientist tuko wawili, mimi na huyu bwana Oscar ambaye alitengeneza Local Connection.
Yuko wapi?
Tunajitahidi kutengeneza circuit board ya ambayo itasaidia robot kuwa ana function. Maana yake hapa katika vifaa tunatengeneza tutahitaji Arduino, ambapo Arduino ndo tutaweka hapa Arduino, then tuta insert katika laptop insert mfumo wetu, maana robot tutahitaji pia na green sensor kuweka hapa. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza circuit board ambapo itahitaji sasa kumcontrol robot, maana akiona kama kuna green, kama kuna nani ambayo mmea sasa green, atakuwa anafanya ku cooperate kutoa sasa hizo nini hizo dawa.
Ndio hapa tunaendelea katika na huo mfumo kama unavyoona tunaendelea, tumechomeka. Kuna hapa tuna relay switch tunazidi kuiweka na vifaa vingine vingine vinahitajika, ndio tunaendelea. Tulianza jana usiku, ndio tunaendelea mpaka
Nataka kujua upatikanaji wa hivi vifaa ambavyo vina connect ili upate robot ukoje, unavipata wapi na ugumu wake kama upo?
Naweza nikasema vifaa vingi vinapatikana hapa kwa sababu vifaa shule inavyo, vipo hapo nanili, tunavipata vifaa, then hivyo vifaa ndo tunavichomeka kwenye nanili hapa, tunaviweka hapa kwenye, tunaviweka kwenye bodi yetu, then tukishavichomeka kwenye bodi yetu ndo tunajenga system, tunaunganisha system zote T. Kwa hiyo robot atakuwa na hii nini na hii system. Kwa hiyo hapa vifaa kama Arduino vipo hupo katika chumba cha ufundi, hapo ndo tunahitaji hicho kuja kuweka, then na huyo ambaye model sasa ya huyo robot inafanyiwa kazi kwenye fitting and turning workshop kule.
Okay. Una changamoto yoyote ambayo unaipitia?
Wow, naweza nikasema kuwa changamoto sio kubwa sana kwa kiasi chake, maana kila kitu akitokani, kila kitu kina faida na kasoro. Changamoto tunayokutana nayo ni kuhusu kunanili, so kupata kodi, ili kumfanyia huyu nani, ili kumwekea huyu robot, yani kupata ramani, kumlinki ramani, maana tunahitaji kumlinki, kuilinki hiyo ramani kwenye simu, kwenye simu. Sasa hapo ndio kuna changamoto kidogo. Tunahitaji codes, tupate codes tu link nini na kwenye Arduino na kwenye simu. Je, tutumie GSM labda tu connect kwenye zile serial.
Okay. Unafanya nini sasa kukabiliana na hiyo changamoto?
Wow, tunakabiliana na hizi changamoto. Mfano kuna mwanafunzi aliyemaliza hapa Ifunda Technical, alimaliza 2018 form 4, yeye ameenda chuo cha MUST na yeye amesomea vizuri hayo mambo huko. Kwa hiyo yeye amekuja kutusaidia, tunaongea naye na jana tumeshare idea vizuri, kwa hiyo ametuambia atatusaidia katika hiyo. Kwa hiyo tunashukuru baadhi ya wanafunzi wenzetu wanakuja kutusaidia na hichi tunachokiendelea.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.